Jina mimi naitwa Bwana Robert, niko Arusha. Mimi nimekuja hapa kwenu ndugu wasikilizaji, mnaposikia chaneli hii ya Fety Media mliofungua wote mnanisikiliza kwa ujumbe wa sauti kote kote ulimwenguni kote mlipofika hii chaneli. Nimekuja kwenu nikija nina mkasa, ni mkasa wa kweli, historia ya kweli, si kwamba nimetunga au nimesikia sehemu, la hasha. Mimi ni baba wa mtoto mmoja. Naja kwenye mkasa, nakumbuka miaka ya kipindi hicho cha Rais mstaafu Kikwete akiwa madarakani pale, ndo karudi kwenye kura mara ya pili, tulivyopata kura mara ya pili akiwa madarakani. Mimi ikiwa nimetokea Morogoro kule Kilombero Morogoro, nimekuja Dar es Salaam kustruggle.
Ndio.
Nilikuja nilifikia kwanza kule Buguruni, nikafikia kule Buguruni watu ambao kwa sio ndugu zangu hatukuelewana, wakuwa na kule zangu, nikahamia kule Amerika, nikahamia kule Tazara, ndio kumtafuta kakaangu mtoto wa mamangu mkubwa, nikampata. Kumpata tukahamia, nikaenda pale kwa Mwananyamala, kule pale alipokuwa naishi Mwananyamala Kisiwani, ukipita pale Mwijuma kule Kisiwani pale Ngilangwa, naye pale ni kwa babake mdogo, huo mji wa kwa babake mdogo. Siwezi kusema babake jina lake, maana ikisema ni maarufu watakuwa namjua wakimtaja jina lake.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu wasikilizaji wote mnanisikiliza sauti, nilifika pale maisha yangu kweli nilikuwa ni ndo mtu wa kanda ya Ziwa, nimesha ndo niko hapo kwenye hilo jiji la Dar es Salaam. Enzi hizo ndo hapo mimi nakaa, kakaangu anaenda kazini huko anafanya kazi, anarudi mara kwa yeye analipwa kwa mwisho wa mwezi, anafanya kazi tu maarufu, kazi nzuri,
Kazi gani?
kazi ya security.
Security wa
Alikuwa security KK security, yuko lindo lake ilikuwa ni kule Cliff Hotel,
ndio.
unaona ndo
Kwa alikuwa ni mlinzi.
alikuwa ni mlinzi, security mlinzi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikibaki tu pale nafanya napika, sababu mimi kweli kweli, ndugu mtangazaji, mimi niko vizuri kwenye kumapishi, nilikuwa nikipika kile tunakula, na hapo kuna mji kulikuwa kuna wapangaji, kulikuwa kuna mama mmoja hivi tulishazoeaga wote wanamuita Bibi Rusi.
Bibi?
Hapo Bibi Rusi hana mtoto, yaani huyo Rusi ni mtoto
Bibi Rusi. Yeah. Wa mtu wa nani?
wa binti wa mke mwenzake.
Ina maana yeye alikuwa ni mke wa pili kutoka kwa mume wake. Ndio.
Ila alikuwa ana mtoto. Ni mama kweli mzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kambariki mama Kisambaa.
Ndio.
Ana mtoto ana shepu mzuri kweli, sikatai, unaona. Kwa hiyo yule mama tulikuwa mimi nimemzoea hapo, tunamsalimiaga shikamoo sister, marhaba. Tumezoeana na watu hapo, naenda kipindi hicho naonyesha na hapo ukumbi naonyesha video. Enzi hizo tunaangalia ile mambo ya comedy food nani kipindi hicho nani yale makundi yale ya Bongo Movie,
Mm. Ndio.
unaona, tunaangalia nani kwa mfano kama nani mambo hayo, unaona, Kidedea na ile kila jengo na ile kipindi hicho kila jengua marehemu Jengua Kidedea na ile kila Zembwela kipindi hicho Zembwela na nani Zembwela wote wako kwenye hilo kundi.
Mm. Ndio.
Kuna kundi fulani tu walikuwepo, ilistimisha lisahau kidogo, sijui ilikuwa inaitwaje, walikuwa wako pale wengi sana, kila Natasha, kila Cheni ndo nani Cheni, wengi walikuwepo pale, kila Jeito walikuwa kwenye mambo hayo.
Sasa.
Sasa
Ndio.
ndio ilikuwa nikifika muda naenda kuonyesha, tunaenda na ile kuonyesha mambo ya picha kanda, kipindi hicho ni zile yale makaseti ya pembe nne.
Hiyo saa 8 saa 9 inakuwa ni usiku au mchana?
Mchana ya mchana hiyo.
Ndio.
Hapo nishamaliza kula chakula changu, naenda kule kuonyesha, na hiyo kumbe ilikuwa naonyesha nilikuwa ni fedha namkusanyia nani, baba mdogo, hapo ndo baba kabisa, na huyu ni mdogo, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo tumeenda hivi tunazoeana tu hivyo hivyo, naenda najua ni jirani, ni mpangaji wa pale nyumbani, na wasalimia. Afu bwanake ni mganga. Mganga ninaposema ndugu wasikilizaji, ndio maana nawaambia ndugu wasikilizaji, ninaposema mganga wasije wakazania ni mganga wa hospitali, ni mganga wa kienyeji ama si manyini, yaani waganga wale sio wanekuchanja sio nini, ndio huyo huyo.
Mganga wa kienyeji au mganga wa hospitali? Ndio.
Ona sasa, nilikuwa na waheshimu mpaka bwanake na mheshimu, na yeye mwenyewe nilikuwa na mheshimu, na nilikuwa nawapenda na nampenda yeye kama dada yangu namchukulia. Kwa hiyo siku moja sasa, hapo mimi nilikuwa na umri wa miaka 16. Yule mama ana miaka 30, kama sio 35 ni zaidi, kama afiki labda 30, kama sio 35 amezidi sana, avuki 37 kati ya miaka hiyo miwili hiyo, huyo mama, unaona.
Ndio.
Siku moja mimi nimebeba maji yangu, naingia choo, naingia bafuni kwenda kuoga. Maana ile bafu unavyoingia mlango ni ule safreti, mifuko ya safreti ile nimeshavua nguo nimetundika juu, afu juu hakuna bati, ni juu tu la pira kupiga.
Mm.
Sasa nimeshatundika ile natundika hivi, nataka kumaliza, na yule mama nipita tu pale, nimemsalimia, shikamoo sister, maraba, jambo, kabisa si jambo. Na hapo ukubwani hapo nyumbani hapo hamna mtu, ilikuwa ni sisi wawili tu, yeye yuko kwake na mimi niko kwangu, ila kule kutoka hivi lazima akuone.
Ndio.
Sasa kumbe yule mama Mungu tusamee, yule mama alichokifanya kafanya kitu cha ajabu, ndugu mtangazaji na wasikilizaji.
Mm. Kitu gani hicho?
Yani alikuja kunifanyia kitu cha ajabu sitosahau. Huyu mama asipotubu, huyu mama asipoacha, atakuja kufa vibaya. Alinifanyia hivi,
Pole sana.
nashindwa kueleza kitu alichonifanyia. Ndugu mtangazaji na wasikilizaji, alichonifanyia huyu mama, mimi ndio ile napika na mpango wa kuoga, mara huyu mama akanivamia ndani bafuni, akaja akiwa na kanga moja, kanga ile nyepesi, ile yenye maneno sijui ni nini, sijui yale yenye maandishi yao, hana hata nguo ya ndani, yani chupi hana. Huyo mama akafika tu, nikamwambia kuna mtu, akaniambia amshika tu ile kanga kwa mivuvi, akaniambia usiogope, usiogope mdogo wangu. Akaambia unajua nakupenda, ile akanikumbatia. Yule mama ndo mimi mara yangu ya kwanza kuona ngozi nyeupe kuanzia juu mpaka chini, sijawahi. Unajua ndugu mtangazaji, sisi watu wa kanda ya Ziwa kipindi hicho, yani ngozi nyeupe tunaziona sijui vipi, tunaona wazungu, sisi tunaona kama ni wazungu. Ukiwa na mwanamke ukimwona mweupe hivyo. Akanikumbatia, nikashangaa, baba na mimi nimebadilika, na mtu nishasema kuna mtu. Akaingia, usiogope, usiogope. Akatandika ile kanga chini, akaniambia kwanza, kabla hapo akanikumbatia, akaambia nakupenda hadi kakaangu, nakupenda, usiogope, huwa nakupenda sana, naumia nikikuona naumia. Nikamwambia usi mke wa mtu, utaniletea shida na bwanako ni mganga. Akaniambia usijali, mimi najua usijali, huu uganga kazi bure, usijali. Nikamwambia mara na mimi nikajikuta nimebadilika, jogoo kasimama pale pale,